Wanataka wote wapindamane. Pepo limemwingia mtu mmoja, kumbe limewaingia wote. Hawataki uponyaji. Unajua kwa nini wanachukia? Huyu mama akiinuka, sema ehe, akiacha kupindamana.
Ehe.
Unajua, ngoja nikwambie, roho ya kupindamana inakuzuia kuona mbali. Huyu mama alikuwa akija anaona hapa tu, watu wanaponywa, yeye anasema mimi siwezi kupona. Haoni mbali. Watu wanajenga, haoni viwanja. Watu wanaolewa, haoni ndoa yake. Watu wanapata afya zao, yeye haoni. Watu wanapata pesa, yeye haoni. Maana amepindamana, anaona chini peke yake. Hawa watu wakajua huyu mama akiinuka ataonekana, huyu mama akiinuka ataolewa, huyu mama akiinuka atatupiku. Wakamzuia. Lakini nimekuja nitangaze, alichokipanga Bwana mwanadamu hawezi kukizuia. Pigia Yesu makofi. Repo shakata rabashakata. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, chochote kilichozuiwa kwenye maisha yako unakwenda kukipokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Pokea afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni roho ya kupindamana. Mkuu wa sinagogi anairuhusu hilo. Sema nimekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotaka kupokea, sema ehe, huwa kuna vipingamizi.
Ehe.
Sema vipingamizi.
Vipingamizi.
Nilichompenda huyu mama, pamoja na kwamba kusema kwa nini umemponya siku ya Sabato, alikuwa akirukaruka, anafurahi mbele za Bwana, anacheza mbele za Bwana, anaanza kuonekana, uso wake unaonekana, kazi yake inaonekana, hata wachumba sasa wanaonekana, hata anakokwenda sasa anaonekana, hapindamani kama wengine. Wakajua akiinuka atatupiga kwenye ulimwengu wa roho. Wako watu wakiinuka hapa ni moto wa kuotea mbali. Ndio maana wanataka upindamane. Ukipindamana wewe kuweza. Nimekuja nikwambie, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wewe sio mgonjwa, wewe sio maskini, wewe sio yatima. Inuka kwa jina la Yesu. Roho ya kupindamana iachie maisha yako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Wabaya zamani walikuwa nje, sema nje.
Nje.
Lakini sasa hivi wabaya wengine wako ndani. Nasema wabaya wengine wako ndani. Usiniangalie kama unaangalia nani? Usiangalie kama unaangalia TV. Nasema wabaya wengine wako ndani. Na nimekuja nitangaze, yeyote anayezuia kusudi la Mungu kwako akakutana na upanga wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akakutana na upanga wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kichawi zikuachie, roho za mapepo zikuachie, roho za kishirikina zikuachie.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano.
Fire. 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 Fire.
Sema kwisha.
Kwisha.
Yoyote anayekuchezea, mwangalie jirani yako, mwambie usicheze na mimi.
Usicheze na mimi.
Yesu yuko hekaluni.
Yesu yuko hekaluni.
Nitanyooka kwa jina la Yesu. Mwambie nitanyooka kwa jina la Yesu.
Nitanyooka kwa jina la Yesu. Nitanyooka kwa jina la Yesu.
Hukuzaliwa mara ya pili uteseke mara ya pili. Nasema hukuzaliwa mara ya pili uteseke mara ya pili. Hukuzaliwa mara ya pili ujute mara ya pili. Yesu amekuzaa mara ya pili uweze kufaidi matunda ya wokovu. Yesu amekuzaa mara ya pili uweze kufaidi uzao wa tumbo lako. Yesu amekuzaa mara ya pili uweze kucelebrate mbele za Bwana. Roho yoyote inayokuzuia kucheza ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maumivu ya miguu, maumivu ya nyonga, maumivu ya kibofu yaachie maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Ukamchezee Bwana, ukamchezee Bwana. Huo udhaifu unazuia baraka zako.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Kwa jina.
Reposhakatarabashaka. Hii ni roho chafu. Wangapi wanachukia roho ya kupindamana? Ni roho mbaya kutoka kwa shetani.